Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani ziwe juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale wote ambao walioshikamana pamoja naye katika kuueneza Uislamu ulimwengu mzima. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na kuwahusieni ninyi ndugu zangu Waislamu, tuendelee na tudumu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kumbusha, hakika ukumbusho wa Mtume Muhammad una faida kwa muumini, kwa Muislamu aliyo katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, baada tu kuwa tayari zimepita Ijumaa kadhaa tukikumbushana kuhusiana na maendeleo ya Uislamu, leo hii vile vile tukumbushane mambo ambayo bado yanauhusu moyo. Ahbabi fillah, miongoni mwa siku ambazo zilizopita na Ijumaa zilizopita nyingine huko, tuliweza kukumbushana mambo muhimu yanayoihusu nafsi. Tukasema miongoni mwa mambo ambayo yana manufaa ima yanastahiki nafsi iwe nayo, la kwanza ni jambo la uchamungu, lakini pia vile vile la pili ni jambo la mtu kuwa na subira, lakini la tatu vile vile ni jambo la muumini yeye kuwa na hikma ima busara. Leo hii ndugu zangu Waislamu, tutakumbushana mambo ambayo huwa yanaingia kwenye nafsi, lakini mambo hayo yanakuwa sio mazuri kwa mwanadamu. Leo tutakumbushana kuhusiana na neno moja tu kwamba linaitwa alghadabu, kwa Kiswahili asira au chuki. Alghadab. Leo tutakumbushana kuhusiana na asira. Asira mahala pake wakati mwingine huwa inakuwa ni moyoni. Na kabla tujaanza kukumbushana ima kuizungumzia hasira ambaye ndiyo ghadhab, kwanza tuanze kuijua ni ipi maana ya hasira. Tusizungumzie kitu ambacho hatukifahamu. Kwanza tukifahamu kitu, na baada ya hapo kwa uwezo wa Allah tukizungumzie. Warabu wao wanasema kwamba walivyoitazama hasira wakasema, thauranu nafsi, ni nafsi kuchafuka, iradatu ila intiqami. Lakini vile vile nafsi ikishachafuka huwa inakimbilia kuchukua maamuzi yaliyokuwa mabaya. Hiyo ndo hasira, ni moyo kuchafuka, kuingiliwa na hali fulani hivi ya mchafuko, nafsi haipendi. Baada ya hapo imeshaingiliwa na mchafuko ambaye ndo hasira yenyewe, inakimbilia kufanya maamuzi yaliyokuwa magumu, ima yaliyokuwa mabaya, yenye kuwaudhi watu, yenye kumuudhi Mtume, na maamuzi hayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio inaitwa hasira, na maana yake haitakiwi kabisa Muislamu awe nayo. Lakini kuna mwanadamu aliyojaliwa akili na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wasomi, aliitazama hasira na akamtazama mtu anapokuwa amechukia, amekasirika, akapata kugundua hasira ni kitu gani. Yaani tunazungumza sio mtu awe na hasira. Ukipatwa na hasira jimiliki, ujiziwie, uwe na subira. Ndiyo maana ya hotuba yetu.
Hasira na anavyomtazama mwanadamu pindi anapokuwa amekasirika, akasema bila shaka hasira ni kitu cha ajabu. Akasema kwamba alghadabu, hii hasira hii, jamru yalqihi shaitani fi qulubi nnasi, hasira jinsi ilivyo ni mkaa wa moto ambao shaitani huwa anauingiza kwenye nyoyo za watu. Baada ya hapo watu huwa hawaelewani. Hiyo ndio hasira hiyo. Na ukiangalia mwanadamu anapokuwa amekasirika, utamjua kweli ni mwanadamu mwenye ngozi, utamjua kweli ni mtu. Nikukumbusha tu nyuma kidogo, vitu asili ya vitu vibaya vibaya, shaitani ndio huwa akivipenda. Shaitani huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shaitani ameumbwa kwa matilio ya moto, ndimi za moto. Kwa hiyo shaitani huwa akichukua ufundi anaojua na anafanya anavyojua yeye, anaingia kwenye moyo wa mwanadamu, anauvuruga anavyotaka, hatima yake inakuwa kama, kwa sababu mwenyewe kaumbwa na moto, anakuwa na uchochea ule mkaa ule. Basi utaona mkaa unavyokuwa una moto, ndivyo chungu kinavyozidi kuwa kinachemka. Na mwanadamu halikadhalika hivyo hivyo, mtu na rafiki yake wanakaa wako pamoja, wanachukizana upande wa pesa. Kila anapoambiwa neno la kuudhiwa, mwanadamu anazidi kuchukia na kukasirika. Anavyozidi kuendelea hivyo ndivyo anavyozidi kukasirika. Maana yake ule mkaa ule unaenda unachochewa na shaitani, na ndio asili ya shaitani kupenda mambo mabaya. Kwa hiyo hasira kama hasira ni mchafuko fulani wa moyo unaingia katika moyo, lakini vile vile baada ya kuwa tayari mtu kashapatwa na hasira, iradatul intiqami, anakimbilia huko kwenda kufanya maamuzi magumu. Mfano, ingia kwenye mtandao utazame, utakuta kwamba huyu mwanaume amekufa kwa sababu mke wake kamfanyia kadha, au huyu mwanamke kafa kwa sababu mume wake kamfanyia kadha. Maana yake alifanyiwa jambo la kuudhiwa, akazidi kuudhiwa kabisa. Baada ya hapo alifanya maamuzi yaliyokuwa magumu, hayakuridhishi wewe mwenye kumwogopa Allah wala mtume wala Allah subhanahu wa ta'ala, hayamridhishi. Maamuzi magumu, hasira haitakiwi. Na mara nyingi tumechukulia ima ilivyozoeleka, mtu anapopatwa na hasira, anapochukua hayo maamuzi magumu yasiyomridhisha kila mtu yeyote, basi huwa akifanya lile jambo lake la aina yoyote, lakini liwe mbaya na likawashangaza watu kwa dakika moja tu alivyolitenda kwa hasira, watu wanachukulia ndio nguvu. Yaani wanajua yule bwana kalifanya vile kwa nguvu. Na si hivyo tu, mwenyewe aliyokasirika na akafanya kitendo hicho anajisapoti kwa dakika mbili ima moja niliyoitumia kufanya kitu ambacho ninaweza nikakimaliza kwa masaa matatu, bila shaka nina nguvu. Anajipongeza. Hasira haifai, kwa sababu ilizoeleka kwa wanadamu kuwa mtu ukiwa una hasira na ukakipangua na kukimaliza kitu cha dakika moja tu, ukakifanya kwa sekunde moja kwa nguvu. Mtume hilo kaliona na kalizungumzia. Mtume anasema laisa shadidu bisur'ati, hahesabiki mtu ana nguvu kwa kupigana mieleka. Tunaitafuta hasira. Hahesabiki mtu ana nguvu kwa kupigana mieleka na ngumi. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi. Mtume anasema hakika mtu mwenye nguvu ni yule ambaye anapambana na nafsi yake na anaimiliki nafsi yake, kwa lugha nyingine anaikontrol nafsi yake. Wakati gani? Inda alghadabi, wakati mtu kachukia akapatwa na hasira. Yaani unapopatwa na hasira alafu vile vile ile hasira ukaweza kuimiliki, maana yake usifanye maamuzi Magumu, ukajimiliki, ukaikontrol nafsi. Mtume anasema kule kuikontrol nafsi, basi wewe ndio unahesabika una nguvu kulikoni wote hao wanaofanya maamuzi magumu. Unaweza ukatembea barabarani ukakuta wamekaa vijana wawili ima watu wawili, wana simu yao kubwa mbeleni hapo, lakini ile simu wako wanatazama muvu ya Mwakinyo ule aliyopigana na akampiga na akamshinda mtu yule. Basi utakuta vijana wako wanahadisia Mwakinyo ana nguvu, huyu ana nguvu, huyu ana nguvu, huyu ana nguvu. Kwa taarifa yako, kwa maelezo ya Mtume na hadithi ya Mtume, mtu yule hana nguvu. Mwenye nguvu ni yule mwenye kuimiliki nafsi yake wakati amechukia, amekasirika, huyo ndio mwenye nguvu. Maneno haya kuyaamini ni vigumu, lakini natakiwa uwe na imani. Ndiyo hivyo, inabidi tuwe hivi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapomwambia Mtume waeleze watu hivi, Mtume akatueleza, maana yake ile ndiyo katiba ya maisha ya Muislamu. Utakuwa tu haujaamini, lakini ndio katiba yetu. Mtume akasema la tabaghadhu, msichukiane sasa kwa tabia hiyo. La tabaghadhu, msichukiane, msikasirikiane Waislamu kwa tabia hiyo, kwa kuona kwamba aliyokuwa na hasira na aliyochukia kwamba ndio mwenye nguvu. Hapana, msichukiane kwa kujidai kwamba sasa mimi ndio mwenye nguvu, sasa nimchukie huyu, ima tukasirishane. Hapana, hizo sio nguvu. Tunazihitaji nguvu, zitafute wakati umechukuliwa pesa yako ya maana, una mpango nayo kujenga nyumba au kununua gari, ujiziwie pale, usifanye maamuzi magumu, wala usimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ule, kwa maelezo ya Mtume, unahesabika una nguvu. Kala.